Tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media.
Milele amina.
Naam, siku ya leo tena tunakukaribisha katika kipindi chako pendwa cha kanisa, ukiwa nami Dismas Moses nikiwa naye tukikuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti yetu ya Kiongozi pamoja na gazeti la na basi, kama ilivyo ada, tukupitishe kwanza kwenye kurasa za juu, ambapo kwenye gazeti langu naona kumesheheni, kuna habari kemkem, kumetaradadi, na nikianza na habari kubwa kabisa hapa inasema askofu mteule apigwa risasi alazwa hospitali.
Magazetini, David Moleka, Tumaini Letu. Ndio kumetaradadi. Sawa sawa, ni habari ya kusikitisha sana hiyo.
Nasema pia Papa Francisco asikitishwa na shambulio hilo. Habari inatoka kurasa wa pili. Huyu ni askofu wa kule Sudani Kusini.
Sawa sawa, ndio
Yeye alikuwa ni mteule ambapo ilikuwa tarehe 23 mwezi huu Mei apate uaskofu.
uaskofu kamili sasa.
Lakini bahati mbaya ikatokea sintofahamu akapigwa risasi.
Tunawapa pole sana wenzetu wa Sudani katika swala zima ile walilopata.
Wenzetu wa Sudani
Ni msiba ni janga letu sote, kwa sababu unapozungumzia kiongozi wa kiroho wa Sudani huyo, yani
ndio ni kiongozi wa kiroho wa dunia.
dunia, ukizingatia kwamba kanisa Katoliki tafsiri yake ni la wote.
Ndio.
Kwa hiyo kwamba hata kama ni wa Sudani pia huku wa Tanzania pia anatutumikia kwa namna moja au nyingine. Poleni sana Sudani, tunajua kabisa wanatufuatilia kupitia Jugo Media Sudani. Poleni sana, pokeeni pole zetu, na tunawatakia kila lililo jema. Tunamwombea heri na fanaka baba askofu wetu aweze kurudi katika hali yake mwanzoni. Naam, katika gazeti Tumaini Letu habari kuu, askofu mkuu awaonya Wakristo goigoi kiimani.
Tupe kwako kwenye Wakristo goigoi.
Unakuta kijana anapiga zoezi, ananyanyua vyuma, wengine kama ni ugali basi kilo mbili,
Mtu anabeba zege
lakini ukimuuliza ukimwambia mapendo anakwambia
anakutizama usoni.
au anakutizama tu usoni,
Wengine ndio wale tunaenda kushiriki sakramenti, unaambiwa mwili wa Kristo umekaa.
umekaa.
Na ni Mkristo
Inasikitisha sana. Sasa goigoi, goigoi ikiwa na tafsiri kwamba wazembe au watu ambao yani wapo wapo yani.
wapo wapo, yani wamelegea legea.
Kwa nini usiwe strong kama sisi? Unashikilia gazeti la Tumaini Letu, unalitangaza neno la Bwana kupitia Jugo Media. Sasa na wewe kazi kwako, wewe kama Mkristo Mkatoliki, acha kuwa goigoi bwana.
Na njia nzuri ya kujiimarisha ni kufuatilia Jugo Media.
Kama ni mwana ndio.
Ndio. Basi nikiendelea kwenye gazeti langu kurasa wa 4 hapa naona kuna habari inayosema Padri Kaombe asema mapadri na watawa si vitega uchumi vya familia.
Unakuta familia nyingi sasa shida za familia wanaelekezea kwa mababa yetu wa kiroho, wakiwa wanaamini kwamba ile kazi inalipa, wakati misingi ya kuwa padri sio kwa ajili ya kuhudumia familia yangu mimi. Ukiwa padri tayari wewe una familia kubwa, Wakristo wote wanakutizama wewe.
Familia ya Wakristo yote inakutizamia wewe.
Sasa ukisema ukileta umimi umimi unanyima fursa na wengine. Sasa Father Kaombe anatukumbusha kwamba wasiwe vitega uchumi.
Tusiwafanye bwana mababa hao kuwa vitega uchumi.
Sasa atahudumia wangapi jamani?
Naam.
Sawa, katika gazeti Tumaini Letu, Askofu Kinyaiya amtakia heri Rais Samia. Habari ukurasa wa 5 hii.
Naam, nikirejea kwangu kwenye ukurasa wa 10 hapa kuna makala inayosema fahamu vizuizi vinavyoweza kumfanya mtu asifunge ndoa.
Vizuizi.
Na nikudokeze tu viwili vitatu vifahamu ili ujue kabisa na wewe unaoa uoi.
Maana wapo ambao wanatuangalia sasa hivi na wengine ambao wapo nyuma ya kamera hii iliwafikie bado ambao ndio umri
Bado. Sasa nikikudokeza tu cha kwanza anasema ni umri. Hicho ndo kigezo cha kwanza. Cha pili anasema ni ukosefu wa nguvu za kiume.
ndio acha imekaje?
Cha tatu anasema kifungo cha ndoa. Ya nne ni tofauti ya dini.
Ndio
Cha tano ni daraja takatifu.
sawa.
Hayo mengine siendelei, wewe jipatie gazeti lako ujue unaoa uoi. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 4 hapa naona kuna habari nyingine inayosema Radio Maria Tanzania yaadhimisha jubilei ya miaka 25. Na kwenye habari picha hapa naona picha ya Padri Camillus Nikata akionyesha cheti cha pongezi na shukrani alichokabidhiwa na uongozi wa Radio Maria Tanzania kwa utumishi wake uliotukuka katika kuendeleza utume wa Radio Maria Tanzania.
Hongera sana Radio Maria Jubilei, sio haba kabisa.
Kwa Radio Maria kwa kutimiza miaka 25 si haba.
Yaani hapo kama ni mtoto sasa hivi unaweza kukuta kama sio mtoto mmoja, kama ana mtoto mmoja basi anakaribia karibia, yani ndio yupo kwenye harakati zile.
Anakaribia karibia hivi. Anachumbia chumbia.
Na ukiangalia Radio Maria imefanikiwa, ndivyo kama ilivyo kwa Jugo Media, imefanikiwa kufika kila eneo la la kona la Tanzania.
Ndio, ndio.
Sasa ni hima kwetu sisi kama Wakristo kuvilinda na kuvilea vyombo hivi vya mawasiliano ambavyo vipo ndani ya kanisa Katoliki, kuvilea, kuvisimamia.
Kwa sababu na vyenyewe vinalea imani yetu.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu habari ukurasa wa mbele kwangu zimeniishia bwana. Sasa sijajua kwako huko.
Huku kwangu nami nimekamilisha bwana. Sasa tupekue pekue ndani huko.
Tuingie ndani tujue yaliyomo yamo.
Mimi naona yaliyomo yamo bwana.
Sawa.
Nikirejea kwenye gazeti langu hapa la Kiongozi, naona kwenye ukurasa wa 3 naona kuna habari inayosema Askofu Nyaisonga akemea wazazi wanaokatisha tamaa vijana wenye wito wa upadri. Huku kwenye kurasa huu wa 3 naona habari nyingine nasema wanaume mshiriki jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, amesisitiza Askofu Kinyaiya.
Mama nataka niwe padri. Padri wewe?
Padri wewe.
Wewe kuweza?
Kwanza mimi mtoto mwenyewe mmoja tu.
Mtoto wenyewe mmoja.
Wewe mwenyewe tena unataka uwe padri? Wamekatazwa.
Wamekatazwa. Tena tunawaambia.
Mtoto anakuwa ana wito, anawiwa kuwa padri, lakini mzazi unamkataza. Au wengine ndo watoto wa kike, mimi nataka niwe sister. Mimi nataka ng'ombe. Mimi nataka mahali. Sasa tumekatazwa haya mambo na mababa zetu, kwamba tuwalee watoto, tuwasaidie katika miito yao, tuwalee katika
Sawa. Kanisa linawahitaji. Kanisa sio kwamba limetosheka na watu wa kiroho, bado linawahitaji hasa masista, mapadri na walei.
ndio
Naam.
inazidi kutushirikisha sisi.
Sawa, katika gazeti Tumaini Letu habari ukurasa wa ndani, wanaotenda dhambi sawa na utambi, asema askofu. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amesema wanadamu wanaotenda dhambi ni sawa na utambi unatoa moshi mchafu na ni chukizo mbele ya Mungu. Hao wanaotenda dhambi au sisi wa dhambi, sisi tunaotenda dhambi tuache.
Sisi tunaotenda dhambi. Lakini pia ukiachana na kuacha tu, tunatakiwa kujipatanisha na Mungu kwa sakramenti ya upatanisho.
Sawa. Ndio ya kitubio.
Kitubio bwana, kitubio kipo. Wewe Mkristo hakikisha kila unapojiona tu hujakaa sawa, unafika kwa ajili ya kupata sakramenti hiyo. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa huu wa 8, naona kuna makala inayosema wanandoa wakiishi vyema humkaribia Mungu. Jukumu kwenu hilo wanandoa. Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 13, makala nyingine nasema hekima 12 zitakazokusaidia kuishi vizuri. Pata gazeti lako la Kiongozi usijue hekima hizo ili uweze kuishi vizuri.
Hekima hizo ni zipi?
Ni zipi?
Sawa, katika gazeti la Tumaini Letu habari ukurasa wa 4, parokia Msakuzi yapongezwa. Parokia ya Bikira Maria wa Mateso Mbezi Msakuzi imepongezwa kwa kutunza mazingira ya parokia kwa kuacha miti ya asili kuendelea kumea na kustawi kwa kuwa kufanya hivyo ni kudumisha upendo kwa kazi ya uumbaji wa Mungu. Tunajua kabisa kwamba uumbaji ulianzia bustanini bwana.
Edeni pale.
Eden pale ndipo ambapo palisheheni kila tunda na ndio na tunahimizwa sasa sisi kama Wakristo ambapo imani yetu ilianzia pale, tutunze asili yetu pia ni ile na ukiangalia sisi wenyewe pia tupo katika bustani, katika mti ni moja kati ya mazingira ambayo tunahimizwa kuyatunza.
Mungu alipakarabati kweli kweli. Mpaka mengine yasiyoliwa. Tudumishe. Ndipo tulipotokea pale. Ndio, ndio.
Unapokata mti inaweza kuleta athari sasa. Sawa, ndio.
Haipendezi.
Askofu Ruwaichi ataka watawa waombewe. Ni askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ameomba waamini na watu wenye mapenzi mema kuwaombea wenye maisha ya wafu ili waendelee kuishi wito wao na kujitoa kwa uadilifu na haki zote za maisha yao. Tuwaombee bwana.
Tuwaombee bwana, unajua wao pia ni binadamu, lakini pia kazi yao ni nzito.
Ndio. Sawa.
Kazi ya kulilea kanisa si kazi ndogo.
Unalea kundi kubwa la watu. Kuna wanaoelewa nini unachoongea, kuna wasioelewa, kuna wanaokuona, kuna wasiokuona, kuna wanaosikia, wasiosikia. Wote unatakiwa uwaweke katika kundi moja, usiwabague.
Walee. Ndio.
Sasa hii si kazi ndogo aisee.
Basi tuwaombee kwa Mungu basi azidi kuwapa baraka.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu habari kwa saa 5, Askofu Mkuu Kinyaiya amtakia heri Rais Samia. Askofu awatahadharisha waamini wasiowajibika. Huku nikiendelea endelea habari kurasa wa 5, msichanganye neno la Mungu. Naam, ndivyo ninavyohitimisha habari kurasa wa ndani.
Naam.
Sasa tuingie katika michezo,
Michezo. Michezo na burudani huku.
kurasa za nyuma hizo.
Nikitupa tu jicho nakutana na uzi mwekundu bwana hapa.
Sawa
Kwenye habari zangu za michezo, gazeti langu la Kiongozi, habari kubwa kabisa inasema safari ya Gomez ya iva Simba.
Kama ilivyo hapa mvua inavyotupiga, basi ndivyo safari ya Gomez inavyo.
Safari ya Gomez ile. Na nimeona wekundu wa Msimbazi mmefanya marejeleo na wachezaji wenu bwana.
Ndio, yani tumefanya updation wenyewe wanasema.
Mmewa update.
Tumeupdate yani na Kapombe pia asubuhi ya leo nakupa taarifa.
John Bocco na Mohamed Hussein na Kapombe.
Sasa kama ulifikiri tarehe 8 watu kuwepo, basi sikutishi, ila nakueleza hali halisi.
Asante bwana. Lakini tunasemaga ya Ngoswe umwachie Ngoswe mwenyewe.
Ngoswe. Sawa.
Ndio. Na nikiendelea hapa kuna habari nyingine inayosema Al Ahly yageukia mipango ya uwanja.
Mbona kama umehofia kuitaja hiyo timu hiyo?
Nihofie nini tena? Kama alikuja Tanzania hapa akala vingumi viwili vitatu hivi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Naona umeitaja kwa hofu sana. Aha. Ambao ni mabingwa wako mara tatu mfululizo
Aya, ndio, lakini Al Ahly nao wamejipanga kwa ajili ya kutengeneza uwanja wao sasa ili wajifue mkikutana mara nyingine.
kama ilivyo kwa Simba.
Asante.
Sawa. Katika gazeti Tumaini Letu, habari kurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani.
Ndio.
Azam yazigawa Simba na Yanga. Klabu ya soka ya Azam FC imesema ni vigumu kwao kuyafikia mafanikio ya Simba na Yanga kwa haraka kama mashabiki wa soka wanavyotaka. Yazigawa Simba na Yanga, yani kwamba wenyewe mashabiki wanahitaji kuiona Azam katika level fulani hivi, wana hela, wana uwanja, wana nini, lakini mbona sasa katika ushindani hii, yani wapi ambako mnakwama wapi wenzenu?
Kuna sehemu bado hawajafikia. Lakini kiuhalisia kuna kuwaga na kunakuwa na mafahari wawili ambao huwa wakai zizi moja.
Sawa
Sasa huyu tunapomleta, tunapomuongelea Azam ni kama tunataka kumuingiza fahali watatu kwenye hao mafahali wawili.
kabisa. Na anazidi kujilinganisha yani viongozi wanawakumbusha mashabiki kwamba msitarajie mafanikio ya Simba na Yanga tutapata sisi kwa muda mfupi sana. Yani
Lakini pia wao wanatakiwa wawe na mafanikio yao, wasifuatishe mafanikio ya Simba na Yanga tu.
ndio sawa,
Wanatakiwa wafike mbali zaidi ukilinganisha na vilabu vyetu hivi.
kama Yanga walivyofanikiwa kuvuka mbali zaidi na kutuletea Sarpong. Sawa, katika gazeti Tumaini Letu habari kurasa wa nyuma, Yanga yakosea kumtosa Mwambusi. Ni kocha huyo aliyekuwa kocha wa klabu ya Dar Young African, Juma Mwambusi, ambaye tayari wenyewe wanasema ametupiwa virago vyake. Sasa sijajua sababu ya safari hii ni nini. Mara ya kwanza ilikuwa matatizo ya macho, sasa sijajua safari hii ni ipi.
Safari hii wanaijua Yanga wenyewe bwana. Mambo ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Sawa sawa, na wenyewe wanakuambia kikulacho kingoni mwako.
Ndio. Asante.
Sawa.
Basi ndivyo tunavyokamilisha kurasa zetu za magazeti siku ya leo. Ulikuwa nami Dismas Moses tukiwa naye tukikukumbusha kuendelea kutizama Jugo Media, ukiendelea kutizama vipindi vingi vingi zaidi na zaidi, lakini pia kukukumbusha ile surprise yetu mpya, sababu unajua tuna bonge la mzigo tuliloletea watazamaji wetu.
David Moleka. Sawa. Hebu wadokezee japo kidogo, ni mzigo gani
Ni mzigo mmoja hivi mahiri.
Ndio.
Leo ilikuwa tuupitie tuje nao hapa.
Lakini kutokana na hali ya hewa sasa ile ya.
Na hali ya hewa nikaona usije ukaloa bwana, uzi ndo bado mpya mpya.
Na sifa mojawapo ya ule uzi sio kwamba ni kwa sababu ya mvua hatujavaa. Ile mvua ni kama mwavuli, yani mvua ikipiga katika huo uzi unateleza. Ni kama baraka.
Kwanza ni baraka.
Sawa.
Basi mpenzi mtazamaji, tumekuletea t-shirt za Jugo Media kwa wale wote kutoka Vatican, kwa wale wote watakaopenda kupata t-shirt hizo ambazo zinapatikana kwa bei ya kuanzia shilingi 15,000 kwa t-shirt za round, pamoja na shilingi 20,000 kwa t-shirt form 6.
Kutoka Vatican. Ndio. Sawa. Raundi kwa sababu ya baadhi ya waumini wa Vingunguti, tutafsiri sasa, tuje sasa tuwaguse kundi kubwa la watu sasa, waumini wa Vingunguti, Mwananyamala,
Sawa, basi shilingi 15,000 kwa t-shirt zile zenye mduara.
za mzunguko zenye mduara, kwa sababu mzunguko pia utawaficha.
Lakini 20,000 kwa zile t-shirt zenye kola.
Alafu zenye kola. Sawa.
Zile kidogo zina fitifiti zile. Lakini
Tuko pamoja sana Vingunguti. Sasa hapo najua tumeelewana.
ndio na utaona mfano wa t-shirt hizo hapo chini, na unaweza ukatupigia kwa namba zetu za simu na tutakufikishia mahali ulipo.
Sawa. Aha. Popote ulipo, mikoani, nje ya nchi, ndani ya nchi, popote ulipo,
Kuna bwana mmoja yuko ugaibuni huko, nimeona amepiga selfie akatutumia bwana na t-shirt nembo imependeza kweli kweli.
Sawa. Sawa sawa, na ilikuwa rahisi sana. Unajua hapa na ugaibuni ni rahisi sana. Sasa kama wewe upo hapo, upo Moshi tu hapo au upo Mwanza,
Eti umeshikilia kopo la mbege unashindwa kwa ndio
na tuwakumbushe, ukituma 16,000, 15,000, usitume ya kutolea, ya kutolea tunayo.
tunayo
Sio kama tunawauzia, ila tunasaidiana katika utume, tuna
utume, wanasema tuna share tone la upendo.
ndio. Tuma shilingi 20,000, tulia, mzigo nakuletea mpaka mlangoni, tunakuletea. Na Tukikuletea utapiga picha, utaposti, utatutagi, utatuambia kwamba
Na material ya ile t-shirt sio ya kitoto.
Na nilimsikia jana mkurugenzi akilalamika sana kwa sababu mara kwanza ile 20,000 ilitakiwa iuzwe 50,000. Sasa sisi yani kikaitishwa kikao cha ghafla cha bodi.
Kwamba kwa sababu watu hatufanyi biashara ila tunasambaza upendo kwa
Ndio tukatoa kabisa zile asilimia kama 40 hivi zile mpaka shilingi 20,000. Ni namna gani jinsi tunavyowajali na kuwapenda watazamaji wetu.
watazamaji wetu. Na sisi tunakuachia hilo jukumu tukikwambia tu kazi ni kwako.
Sawa.
Chagua rangi yako kisha ujipatie t-shirt yako kwa namba hizo za simu chini. Ulikuwa nami Dismas Moses nikiwa naye hadi tena wakati mwingine, kwa heri.
David Moleka, obrigados.